Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu JONIJOO, kizazi jeuri babako. Bwana bwana, taarifa ambayo imeweza kutrend sana leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ni video clip fulani ambayo ilikuwa ikimuonyesha JONIJOO akionekana yuko upande wa ETV pamoja na EFM kwa Mr. Francis Caesar almaarufu kwa jina la Majizo, na taarifa ambayo tumepenyezewa ni kwamba JONIJOO rasmi si mfanyakazi wa Wasafi Limited tena kuanzia siku ya leo. Ndo tumeweza kufahamishwa hivyo na tukaona ile video clip ambayo ilikuwa ikisambaa kama kijana fulani ambaye alikuwa amefungwa hatimaye amefunguliwa minyororo, sasa anaenda kuanza kazi akiwa huru. Watu wanajiuliza ni kwa nini wametumia video ile kusema kwamba mtu alikuwa amefungwa sasa wamemfungua minyororo, ina maana alikokuwa alikuwa amefungwa au imekuwaje? Nikasema si mbaya tuje tutazamie yale ambayo amekuwa akimuhusu JONIJOO, nini imekuwaje mpaka ameweza kuhama Wasafi, kwa sababu kuna watu wanaona tu amehamia EFM. Je, sababu zilizomfanya kama Wasafi ni zipi? Nikasema si mbaya kwa sababu tunafahamu nini kinaendelea, basi tuweze kukujuza nawe uweze kufahamu nini ambacho kimeweza kumtoa JONIJOO Wasafi na sababu zipi zimepelekea yeye kuweza kujiunga kule kwa Majizo, kwa Mr. Majay. Da, media personality sasa hivi imekuwa kama wacheza mpira, imekuwa kama wacheza mpira. Timu ambayo ina dau kubwa ndio timu ambayo inaweza kununua. Leo hii unamsikia mchezaji anacheza Yanga, let's say tutolee mfano Gadiel Michael Mbaga alikuwa akicheza Yanga, lakini Simba wakaja wakamwekea dau nono, wakamwambia Gadiel tunakupa gari. Afu Yanga alikuwa hana gari kali kama ile, afu tunakupa kiasi kadhaa. Kwa hiyo Gadiel akahama. The same to Ibrahim Ajibu Migomba alivyokuwa Yanga, katoka Yanga kaenda Simba. Kwa hiyo sasa hivi hata journalist wamekuwa hivyo, ni kwamba unakuja unataka kunipa milioni ngapi, mimi naondoka Wasafi, it's okay, unanipa milioni 10, mimi huku nalipwa milioni 2, kwa nini nisiondoke? Hatuwezi kujua alikuwa analipwa kiasi gani cha fedha, lakini natolea mfano kwa kuthaminisha namna ambavyo media personality kwa sasa ambavyo wamekuwa wakichukuliwa. Kwa hiyo JONIJOO, kama unakumbuka, JONIJOO ndo alikuwa mtangazaji wa kwanza kusainiwa kwa ile kuonekana kwamba amesainiwa, amepostiwa mavideo kipindi anaingia Wasafi, ingawa kulikuwa tayari kumeshakuwa na watangazaji pale, akiwepo Alia, walikuwepo na watangazaji wengine ambao walikuwepo pale, kina Mtiga, kina nani, lakini JONIJOO ndiye alikuwa msanii wa mtangazaji wa kwanza kupewa ile heshima kama ambavyo amepewa sasa hivi alivyohamia Wasafi, alivyohamia EFM. Kama unakumbuka alikuwa ni mwaka juzi 2018 ndio rasmi JONIJOO alijiunga na Wasafi Media akitokea Times FM. Kipindi kile alivyokuwa kule Times FM alikuwa anafanya kipindi, alikuwa na kipindi bado yupo Times FM hapo hapo, alikuwa na ile tunaonaga YouTube channel yake inaitwa JONIJOO, alikuwa na ile issue yake inaitwa Now You Know, kama unakumbuka, alikuwa kioji wasanii tofauti tofauti. Ni kitu ambacho ndio kilifanya tukamfahamu JONIJOO kwa ukubwa wake, tofauti na vipindi ambavyo alikuwa akivifanya radio, kwa sababu ile YouTube ikawa vitu vina trend, Insta kule nini, tukajikuta tunamfahamu sana. Kwa hiyo ilipoanzishwa Wasafi Media ndiye akawa mtangazaji wa kwanza kusainiwa ile kwa kuonekana katika mitandao, ingawa tayari kulikuwa kuna watangazaji ambao wameshakuwepo pale ndani na walikuwa wakiendelea kuwa na kazi. Nakumbuka Diamond Platnumz alivyomposti JONIJOO, kila mmoja alikuwa anajiuliza ni nani huyo, na ni Diamond Platnumz aliandika caption ambayo ilikuwa inaeleza kwamba kuna vijana huko mtaani, kuna wasanii, kuna watu hawapewi fursa katika media zingine, sasa unaenda kuwa mkombozi wao. Naamini katika uwezo wako, naamini utainua vijana wengi, naamini utafanya makubwa. Nimekukabidhi mic, nimekukabidhi kila kitu, nenda ukafanye kazi. Akamwambia kwamba naamini uta prove wrong watu ambao wamekuwa wakikuchukulia poa. Watu wakasema ni nani huyu, sababu ile video ilikuwa kwanza mwanzoni haimuonyeshi sura. After pale tukaja kuona ni sura ya JONIJOO. Kwa hiyo hata leo EFM Majizo waliweza kuposti caption fulani ambayo kwa watu wenye jicho la tatu walifikiria kwamba kuna kitu kitatokea, lakini kwa watu ambao
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.